Vyombo vya usalama vya Urusi vimesema vimefanikiwa kuzuia jaribio la shambulio la kigaidi lililokuwa limepangwa kulenga maafisa wa usalama katika jimbo la Dagestan kusini mwa nchi ya Urusi kabla ya maadhimisho ya siku ya ushindi, ambayo ni sikukuu ya kitaifa kuadhimisha ushindi dhidi ya serikali ya Kinazi iliyokuwa ikiongozwa na dikteta wa zamani Adolf Hitler. Katika taarifa iliyotolewa Mei 2, huduma ya usalama wa shirikisho la Urusi FSB imetangaza kukamatwa kwa mwanamke mwenye umri wa miaka 27 anayedaiwa kupanga kulipua bomu lililotengenezwa kienyeji kwenye jengo la utawala mjini Khasavyurt, jiji la pili kwa ukubwa katika jimbo la Dagestan nchini Urusi. Mamlaka zinasema mshukiwa huyo ni mfuasi wa kundi la kigaidi la kimataifa lililopigwa marufuku nchini Urusi. Kwa mujibu wa FSB, vifaa vya kutengeneza bomu vimekamatwa wakati wa operesheni ya kumkamata mshukiwa huyo pamoja na ushahidi wa kielektroniki unaodaiwa kuonyesha mipango ya shambulio hilo na uaminifu wake kwa kundi hilo. Katika video iliyotolewa na FSB, mwanamke huyo anaripotiwa kukiri kuwa aliagizwa kutekeleza shambulio la kujitoa muhanga mnamo Mei 9, siku muhimu ya kitaifa inayoadhimisha ushindi dhidi ya Ujerumani ya Kinazi mnamo mwaka 1945. Siku ya ushindi ni moja ya sherehe muhimu zaidi nchini Urusi, ambapo gwaride za kijeshi na matukio ya kumbukumbu hufanyika kote nchini Urusi. Jijini Moscow, gwaride la kila mwaka katika uwanja wa The Red Square linatarajiwa kuhudhuriwa na zaidi ya viongozi 20 wa mataifa mbalimbali ya kigeni kutoka duniani. FSB bado haijataja jina la kundi la kigaidi linalodaiwa kuhusika na mpango huu. Msemaji wa serikali ya jimbo la Dagestan amelaani vikali jaribio hili la shambulio akisema, hili ni jaribio la kuvuruga amani na mshikamano wa watu wetu. Tunaishukuru FSB na maafisa wote wa usalama kwa hatua ya haraka iliyookoa maisha ya watu wengi sana. Tutaendelea kushirikiana kiukamilifu kuhakikisha usalama wa raia wetu, hasa wakati wa sherehe muhimu kama siku ya ushindi. Kutoka ngazi ya shirikisho, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov ametoa tamko akisema, shambulio hili lililozuiwa linaonyesha tena vitisho endelevu vinavyoikabili nchi yetu kutoka kwa vikundi vya kigaidi vya kimataifa. Rais Vladimir Putin ametoa pongezi zake kwa vyombo vya usalama kwa kazi yao ya ujasiri. Serikali ya shirikisho itaendelea kuimarisha hatua za usalama kote nchini Urusi, hasa katika siku ya kumbukumbu muhimu ya kitaifa. Waziri wa mambo ya ndani ya Urusi Vladimir Kolokoltsev naye amesema, hili ni onyo kwa wapinzani wote wa Urusi, hatutaruhusu vitisho dhidi ya wananchi wetu. Tunafanya kazi kwa karibu na washirika wetu wa ndani na kimataifa kuhakikisha kwamba mashambulio kama haya yanazimwa kabla hayajatendeka. Jaribio la shambulio lililozuiwa huko Dagestan limeibua tena kumbukumbu za vitisho vinavyoendelea dhidi ya usalama wa ndani ya nchi ya Urusi, hasa wakati wa maadhimisho muhimu kama siku ya ushindi. Kwa hatua za haraka na za pamoja kati ya FSB na Wizara ya Mambo ya Ndani na serikali ya Dagestan, hatari kubwa imezuiwa na maisha ya watu wengi yameokolewa. Tukio hili linaashiria umuhimu wa kuendelea kuimarisha ushirikiano kati ya serikali ya shirikisho na serikali ya majimbo katika kupambana na ugaidi. Kadhalika, linaonyesha changamoto zinazoikabili Urusi katika kuhakikisha usalama wa raia dhidi ya vitisho vya kigaidi vinavyotoka ndani na nje ya nchi. Kadri siku ya ushindi inavyokaribia, mamlaka imeahidi kuwa macho zaidi na kuongeza hatua za ulinzi ili kuhakikisha kwamba sherehe hizi muhimu zinafanyika kwa amani na usalama. Na kukumbusha ndugu mtazamaji wa Sauti ya Chief, endelea kusubscribe na kutoa maoni yako juu ya chaneli yetu pamoja na taarifa mbalimbali duniani zinazokujia. Kwa mara nyingine tena, hii ni Sauti ya Chief.